Ni vizuri kweli tukawa na chuo cha kisasa kinacholingana na hadhi ya bandari ya Dar es Salaam. Tulikuwa tunafuatilia bandari ya Dar es Salaam sasa hivi, miaka michache ijayo itakuwa ni ya pili kwa ukubwa Sub-Saharan Africa. Kama yale magati yote yataingia, kama efficiency itaongezeka ambayo inaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo lazima chuo kireflect wataalamu wanaoelekea huko. Lakini tunawahakikishia kwamba kama serikali tutajitahidi kuendelea kuwekeza katika sekta hii ya usafirishaji, lakini Kiswahili cha particular ni mahususi, lakini ni particular au mahususi katika bandari.
Bodi inasimamia kwa karibu mageuzi ya kisera, kitaaluma, mazingira ya kufundishia na uwezeshaji wa wanataaluma yanayotekelezwa chini ya uongozi imara wa mkuu wa chuo Dr. Lufunyo Simon Hussein. Tunaamini mageuzi haya mara yatakapokamilika mwaka 2026 yatakifanya chuo kuwa si tu eneo linalotegemewa kutoa rasilimali kazi inayokidhi matarajio ya soko la ajira na ujasiriamali, bali pia kuwa kisima cha utafiti na ushauri wa kitaalamu katika tasnia muhimu ya uchumi wa bandari na usafirishaji Tanzania.
Kama sehemu ya jitihada za kuboresha huduma za chuo, mamlaka katika mwaka wa fedha 2024/25 imenunua mitambo miwili mipya, simulators, yenye uwezo wa kuakisi uhalisia wa mitambo mbalimbali katika mafunzo, ikiwemo mitambo inayotembea kwenye ardhi, Earth Moving Machines, inayolenga kufundisha mafunzo ya mitambo inayotumika kwenye sekta ya ujenzi, madini na uendeshaji wa bandari, hasa kwenye kubeba, kupanga, kupakia na kupakua shehena za mizigo mbalimbali.
Kwa upande wa bandari, nikishapata nafasi yangu mimi naweza nikaenda kufanya mabadiliko makubwa sana kutokana na kozi yangu ambayo nimeichukua, kwa sababu nikienda bandarini mimi ni karani hapa, nimechukua kozi ya ukarani. Kwa hiyo nikishafika kule, nikishakuwa karani, naamini nitafanya mabadiliko mengi sana kwa upande wa bandari.
Mabadiliko ambayo yanaweza katokea kutokana na elimu ambayo inatolewa hapa ni kama upatikanaji wa ajira kwa haraka. Vijana wengi tunaweza tukapata ajira katika mabandari na masekta binafsi, katika makampuni mbalimbali yanayoendesha usafiri na logistics. Tunaweza tukapata ajira huko, tukaepukana na hizi vitu vingine ambavyo havitufai kabisa vijana.